Katika taifa la Kenya yupo makamu wa rais aliyepoteza maisha akiwa madarakani, na siri ya ugonjwa uliopelekea kifo chake serikali ya Kenya imeificha mpaka hii leo. Lakini Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya makamu huyu wa rais na siri nzito ya ugonjwa uliomuua huko ghaibuni, ambapo alienda kama abiria lakini mwisho wa siku akarudi kama mzigo. Hakika mwili wa binadamu una thamani tu pale akiwa hai, akifa unakuwa hauna thamani. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Makamu huyu wa rais wa Kenya, jina lake kamili anaitwa Michael Christopher Kijana Wamalwa. Alikuwa ni makamu wa rais wa Rais Mwai Kibaki. Na Michael Christopher Kijana Wamalwa alizaliwa katika wilaya ya Bungoma nchini Kenya mnamo tarehe 25 Novemba ya mwaka wa 1944. Alikuwa ni mtoto wa mbunge mashuhuri kweli kweli aitwaye William Wamalwa. Hivyo mpaka hapo umeona ya kwamba kijana alitokea katika familia ya siasa. Kama ilivyoada kwa kila mtoto anapofikisha umri wa kwenda shule, basi hupelekwa shule. Hivyo hivyo Wamalwa alihudhuria shule ya Strathmore ambapo alifaulu katika masomo na alikuwa ana akili sana shuleni. Hata katika midahalo ama debate alikuwa akipanda na kuweza kuonyesha uwezo mkubwa wa kujenga hoja na kuweza kupangua hoja. Na katika shule ambayo alikuwa akisomea alikuwa ni head boy, kwa maana kwamba alikuwa kaka mkuu wa shule hiyo, kwa maana kwamba akili zilikuwemo darasani. Kutokana na uwezo wake mkubwa wa akili, alishinda shindano la kitaifa la uandikaji wa insha, kwa Kiingereza huitwa essay, na akaenda kuiwakilisha Kenya katika kongamano la wanafunzi la Umoja wa Mataifa. Alikuwa ni mwamba kweli kweli. Lakini ilipoweza kufika mnamo mwaka wa 1965, Wamalwa alitunukiwa udhamini wa Jumuiya ya Madola kusomea sheria katika chuo cha King's College pale London nchini England, na alihitimu shahada yake ya tatu ya sheria mnamo mwaka wa 1968 akiwa ni kijana mwenye umri wa miaka 24 tu, na akaamua kujiendeleza kimasomo ambapo akasomea uchumi na akamaliza mnamo mwaka wa 1970, na hapo akaamua kurejea nchini kwao Kenya, maana Waswahili husema ya kwamba mkataa kwao ni mtumwa. Wamalwa alirejea Kenya na kuanza kufanya kazi katika sheria. Alijulikana sana kwa akili yake, kujituma na kujitolea kwenye haki, na aliwahi kuwa mwanachama wa chama cha wanasheria wa Kenya na chama cha wanasheria wa Afrika Mashariki. Wamalwa alipofikisha umri wa miaka 30 alijitosa na kugombea ubunge, lakini akaangukia pua kwa sababu jamii ilimuona bado kijana mdogo sana, na tangu siku hiyo akaanza kuitwa Kijana Wamalwa. Kutokana na Wamalwa kuweza kukosa ubunge mnamo mwaka wa 1974, aliamua kwenda kufundisha chuo kikuu cha Nairobi, akawa anafundisha hapo, na baadaye akafunga ndoa na Gathoni Mungai mnamo Machi 6 mwaka wa 1975. Hata hivyo ndoa hiyo haikudumu sababu ilivunjika mara baada ya mtoto wao mmoja kufariki dunia ambaye aliitwa Christopher Wamalwa. Basi bwana, baada ya kuachana na mkewe alibaki kuwa bachelor mpaka pale alipopata shavu la kuwa makamu wa rais, ndiyo akaamua kufunga ndoa nyingine, na aliweza kufunga ndoa na mwanadada aitwaye Yvonne ili asionekane makamu wa rais ni muhuni, ndiyo maana akaweza kumuoa Yvonne. Yvonne huyu aliweza kuzaa mdogo wake na Tom Mboya, kwa maana kwamba Wamalwa aliweza kumuoa Yvonne akiwa tayari na mtoto mmoja. Ndoa hiyo ilifungwa wakati huo Wamalwa akiwa na umri wa miaka 59 na Yvonne Akiwa na umri wa miaka 34. Walifanikiwa kupata mtoto mmoja, na mnamo mwaka wa 1979 alifanikiwa kushinda ubunge kabla ya kuwa makamu wa rais. Wamalwa hakufurahishwa sana na serikali ya Moi na alikuwa akiiponda sana bungeni, sababu ilikuwa ikiwaumiza raia. Harakati za kuja kuwa makamu wa rais zilianza akiwa na Mwai Kibaki. Mwai Kibaki ndiye ambaye aliweza kushiriki naye katika kampeni za kugombea kuja kuwa rais wa Kenya. Hivyo basi, Mwai Kibaki alikuwa akigombea kama rais mkuu wa nchi ya Kenya, huku yeye Mwamba Wamalwa akiweza kugombea kama makamu wa rais wa Mwai Kibaki. Katika kampeni kuelekea uchaguzi wa mwaka wa 2003, Mwai Kibaki aliweza kupata ajali ya gari, kitu ambacho kilipelekea Mwai Kibaki akimbizwe pale London nchini England aende kupata matibabu. Na mara baada ya siku kadhaa, Wamalwa na yeye akaenda kumsalimia rais wake, bosi wake kule London, na yeye alipofika tu akapatwa matatizo ya moyo, hivyo akalazwa na yeye akafanyiwa matibabu. Kisha wawili hao wakapona na wakaweza kurejea haraka iwezekanavyo nchini Kenya, ambapo walifika wakaendeleza kampeni ili kugombea nafasi hiyo ya uraisi, na waligombea katika tiketi ya chama cha Rainbow Coalition, ambapo Januari 3 mwaka wa 2003 walifanikiwa kushinda ngazi ya uraisi, na hapo Mwai Kibaki akawa rais wa Kenya, huku Wamalwa akawa makamu wa rais. Lakini matunda ya umakamu wa rais hakuyafaidi baada ya kuumwa tena na kupelekwa England pale London kwenda kufanyiwa matibabu. Alikaa pale London, lakini mwisho wa siku akafariki mnamo Agasti 23 mwaka wa 2003 majira ya asubuhi, ndipo akaweza kufariki akiwa na umri wa miaka 58, akiwa na umri wa miaka 59. Hivyo aliweza kuoa akiwa umri tayari umeenda. Sasa unakuja mkanganyiko. Serikali ya Kenya haikuweza kutoa sababu ipi ambayo ilipelekea kifo cha makamu wa rais wa Mwai Kibaki aitwaye Michael Wamalwa kupoteza maisha. Raia wengi walihitaji kujua nini hasa ambacho kiliweza kupelekea kifo cha makamu huyu wa rais wa pale nchini Kenya. Basi bwana, serikali ya Kenya ikaweza kuficha, lakini ripoti kutoka katika hospitali ambayo alilazwa Wamalwa ilitoka na kusema ya kwamba Wamalwa aliweza kufariki kwa ugonjwa wa ukimwi, yani VVU, kitu ambacho serikali ya Kenya iliamua kuficha, lakini ukweli ndio huo. Hii ni pengine mara baada ya kuweza kuachana na mkewe, alikaa bachela muda mrefu mpaka pale alipokuwa makamu wa rais akiwa na umri wa miaka 59 ndio akaoa. Pengine aliweza kupata ugonjwa huo, japo serikali ya Kenya iliweza kuficha ukweli huo. Na hiyo ndio historia fupi ya kwake Kijana Wamalwa, Michael Christopher Kijana Wamalwa. Na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na usisahau kubonyeza alama ya subscribe.